Yes, bana mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, huyu ambaye anashuka hapo ni Rayvanny. Kama ambavyo unajua au kama ulikuwa haujui, leo ni siku ambayo Clouds wanatangaza wasanii ambao wataperform kwenye jukwaa la Fiesta kwa mwaka huu 2022. Kama ambavyo unatazama Rayvanny as usual huwa anatembea na ulinzi mkali, lakini pia kama ambavyo unaona hapo akiwa anashuka na walinzi wake. Huyo ni Rayvanny. Nataka tujaribu kama tunaweza tukapata nafasi ya kupiga naye story.
Mzee wangu kwanza hongera.
Yo, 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 yo.
Hongera sana Vani.
Eh bana, asante sana mwanangu.
Ndio, unaambia nini mashabiki zako ikiwa leo uko umetambulishwa kuperform kwenye msimu wa Fiesta?
Kwanza I'm so happy. Lakini big thanks to Clouds FM kwa kunipa nafasi hii kuwa mmoja ya watu ambao wataperform katika jukwaa kubwa la Fiesta 2022. So kwa upande wangu I'm so happy. Yeah.
Hivi ulishakupita kwenye misimu iliyopita ama ndo mara ya kwanza?
No, this is not my first time. Nafikiri last time ilikuwa 2016. 2016 mara ya mwisho. So imepita kama miaka kadhaa. We back again. Yeah.
Kuna chochote ulimiss kwenye Fiesta?
Yes, sana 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 sana. Unajua matamasha yanafanya wasanii mnakutana. Kuna wengine ambao mlikuwa mkutane muda mrefu, na ni kitu kizuri kwa sisi wasanii wa nyumbani tunapokutana sehemu moja kupeana mawazo, au sio bana, kushow love. So kwangu mimi ni furaha sana kwa sababu inatupa unit na umoja, tunakuwa tunaungana, so kitu kibaya.
Tunaweza tukajiuliza kwamba pengine wame advance na brand ya Rayvanny ni kubwa, ndio maana walipo approach pengine haikuwa ngumu kwa namna moja ama nyingine. Nini ambacho kimekuvutia ukicompare kuwa brand yako kwa sasa hivi ni kubwa zaidi Afrika?
Mi nafikiri Fiesta wanaangalia wasanii wote ambao wanaona wana deserve kuwa kwenye tamasha. So kwa mimi kwangu kuwepo, I feel good. I'm so happy and that's it. Yeah. Lakini reason za kwamba kwa nini wamemchagua huyu, kwa nini wamemchagua, nafikiri wao wanakuwa wanajua zaidi. Yeah.
Sawa. Na unadhani kwa nini imekuwa mara hii?
Unasema?
Kwa nini imekuwa mara hii baada ya miaka mingi hapa katikati?
Nafikiri wanasema wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, so God's plan. Yeah.
Tumemwona Mac Voice alikuwa kwenye tamasha Morogoro. Wewe kupata nafasi, ni mambo ya ratiba au kuna jambo jingine lolote?
Shows zinaenda na schedule au ratiba. Ratiba yako inapokuruhusu unakuwepo, na huwezi kuwa matamasha yote of course. Unapobidi kuwepo utakuwepo. So ningetakiwa kuwepo na ratiba yangu au ratiba ya tamasha ningekuwepo. Unapoona sipo, maana yake siwezi kujigawa niwepo kwenye plan hii. Of course nilikuwa na project zangu namaliza, kuna videos na shoot. Kama uliona nilitweet kwamba nafanya kazi na wasanii wa nyumbani. Ishatoka ya Barnaba mzuri, ishatoka ya Billnass, utaonaje? Na tukawa na shoot na kuna kazi zingine kama 6 5 if I'm not mistaken. Kwa hiyo nakuwa niko busy nafanya kazi, nafanya kazi. Inaponibidi popote kuwepo, ratiba yangu ikiniruhusu na kuwepo.
Kuweka sawa kwa mashabiki zako, uwepo wako huku hauna tafsiri nyingine yoyote mbaya labda na uongozi wako wa zamani?
Ah, no, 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 no. Yeah, no, no. Yeah, everything is okay. Yeah.
Ebana, tuache. Mnamwonaje mwanetu? Chui sio chui? Eh? Eti mambo ni yale mwanangu.
Ni hatari mwanangu.
Naweka maneno.
Of course, unajua Fiesta ni kama mama wa matamasha yote Tanzania. So na mimi kufuatilia chimbuko la Rayvanny ni Fiesta. Yeah, if you don't know, now you already know. So this is my family and I'm so happy to be part of it. Also bana, 2022, right bro?
Tunaweka maneno.
Wanauliza eti Baba Paula au Baba Rayvanny?
Sema haya maswala ya kujapiana hadi stendi leo.
Yes. Wanauliza Baba Paula au Baba Rayvanny?
Sikizeni jibu, sikizeni jibu sasa.
Fiesta 2022, weka maneno.
Anaitwa Chui kwenye msimu wa Fiesta 2022.
Vanny Boy utakuwa unamuona kwenye stage tofauti tofauti. Nani? Nani? Vanny Boy. Vanny Boy. Vanny Boy. Vanny Boy. Say amaboko.
Hivi bado una hasira, bado unanichukia, bado una kinyongo. Moyo wako ulishazira, bado unaninunia, hivi bado na usongo. Kusema bora tuachane, tusitafutane, sikujua narusha jiwe ungegeuka pepe. Tusijuane, nilisema kwa hasira, leo ndo najuta, usinitukane. Ni namba yangu nyingine usijefuta.
Hey!
Ona na
Fiesta 2022.
Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda.
Hey!
Mwambie umepona, lokutesa moyo kusumbua, maumivu yamekwenda.